I'm Spider-Man.
Spider-Man Brand New Day. Trailer imetoka. Hivi ndio vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuvijua kabla hujaenda kuiangalia movie Julai 30, kwa sababu kuna details za muhimu sana ambazo nahitaji nikwambie leo kwenye hii trailer ya Spider-Man Brand New Day. Kwanza kabisa unachotakiwa kujua ni kwamba Spider-Man iko chini ya Sony. Sony ndio wanatoa mkwanja kuproduce movie ya Spider-Man, lakini story iko chini ya Marvel Studios. Kwa maana ya kwamba Marvel wanasimamia story nzima kuanzia casting na production design, story inavyoenda mpaka inavyoisha, lakini mkwanja unatoka kwa Sony na mauzo yatakayopatikana kwenye filamu hii yatakuwa yanaenda kwa Sony, kwa sababu Sony bado wanamiliki ile character ya Spider-Man. Ndio maana ukiangalia imekuwa posted kwenye YouTube channel zote za Sony, kuanzia Sony, PlayStation na kila kitu. Maanake Sony bado wanamiliki ile haki ya Spider-Man. Lakini kabla tujaenda mbele, ningekuomba usubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu unapo subscribe ndivyo unazidi kutupa nguvu ya sisi kuendelea kutengeneza video kama hizi. Mimi naitwa Amani Kilaha na nikukaribisha kwenye The Popcorn Movies Podcast. Hii ni review ya trailer ya Spider-Man Brand New Day. Kwanza kabisa tukianza na scene ya kwanza, tunaona kabisa Spider-Man amekaa juu, lakini ukiangalia ile shot iko juu chini. Yaani yeye kama vile ameinama, halafu majengo yako chini. Kwa maana ukiangalia hii ni moja ya visual effects iliyofanyika na Marvel Studios kututengenezea illusion fulani hivi. Lakini pia tunaonyesha kwamba Spider-Man anaangalia kwenye simu yake, wale rafiki zake Ned pamoja na MJ wanafurahia kuwa wamejiunga na MIT. Kumbuka kwenye Spider-Man No Way Home alienda kuomba kwamba wale rafiki zake wenyewe wakubaliwe MIT, yeye hata kama asipokubaliwa haina shida kwa sababu yeye ndo mwenye makosa aliyoingiza marafiki zake kwenye matatizo. Lakini tukumbuke kwamba kwenye No Way Home Spider-Man aliomba kwamba watu wote wasahau kuhusu yeye, wasahau kwamba who is Spider-Man, wasahau Peter Parker ni nani. So hapo kuna vitu viwili vya kuzingatia. Kuna watu wamesahau Peter Parker ni nani, na kuna watu wanamjua Peter Parker lakini hawamjui Spider-Man ni nani. Sasa ukiangalia hapa tunaonyesha kwamba Ned pamoja na MJ wamemsahau completely, hawajui hata Peter Parker ni nani, mtu ambaye walisoma naye darasa moja, walisoma naye, walifanya naye mtihani mmoja kwa ajili ya kujiunga MIT, wamesahau kwamba yeye ni Peter Parker. Yaani it's like kama Peter Parker haexist. Hiki ni kitu cha kuwa nacho makini sana, kwa sababu Peter Parker anafahamika, ni mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma college pale Queens, na sasa hivi amemaliza, anatakiwa aende MIT ambayo ni chuo kikuu. Lakini marafiki zake kuna ambao hawamjui kabisa Peter Parker ni kwamba ni kama stranger, mtu ambaye hawamjui. Lakini yeye kasi yake alikuwa anataka kwamba asahaulike kuwa yeye ndio Spider-Man. Yaani kama vile ambavyo wewe unanifahamu mimi kuwa ndo Amani Kilaha, unisahau mimi kama ni Amani Kilaha, lakini ukiniona wewe unakumbuka kwamba ushawahi kuniona, lakini ukumbuke kama mimi ndo Amani Kilaha. So tunaona kwenye next shot ni kwamba Spider-Man anaona kwamba aliyekuwa mpenzi wake MJ akiwa na Ned wanafurahia kuwa wamejiunga MIT. Lakini pia tunakuja kuonyesha shot nyingine kwamba anaona MJ akiwa ana mahusiano, anataka kuanzisha mahusiano na mtu mwingine. Lakini pia kuna shot inatuonyesha kwamba ameenda kuwatembelea, walikuwa kama wana party pale nyumbani. Alivyoenda kuwatembelea alikuwa amebeba maua. Anamkuta, ndio hiyo shot ambayo anamkuta MJ akiwa yupo kama kwenye Roma intimacy fulani hivi na mkaka. So haya matukio yote, lakini tunajua kuonyesha kuna matukio mengine ambayo Spider-Man anapigana na uhalifu. Hapa tuna vitu viwili vya kuzingatia. Kwanza kuna villains, ambao villain wa kwanza kabisa ni Scorpion. Scorpion alikuwepo kwenye Spider-Man Homecoming ambaye alipigana naye, mwisho wa siku Scorpion akawa amekamatwa amepelekwa gerezani. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba Scorpion sasa hivi amerudi, lakini hamjui Spider-Man ni nani. Kwa hiyo anaona kama vile ni kiumbe kipya, anashangaa, anapambana nacho. Lakini kuna adui mwingine ambaye tunamuona ni Boomerang. Trailer ile utaona kuna Boomerang pembeni ambaye ni villain mwingine tunatarajia kumuona kwenye Spider-Man Brand New Day. Lakini pia tutarajie kumuona villain mwingine ambaye anaitwa Tarantula. Tarantula tukirudi nyuma ni aina fulani vya spider ambao wale spider wanakuwa na sumu kali sana. Ni mmoja wale buibui wakati tulikuwa wadogo walikuwa wanakimbia haraka haraka alafu ni wakubwa. Unaambiwa ukimshika huyo aking'ata sumu yake ni zaidi ya nyoka. Kwa hiyo huyu ndo tuna villain ambaye tunamtarajia kumuona kwenye Brand New Day ambaye anaitwa Tarantula. Na kuna scene tunaona anapigana naye Tarantula, ana silaha fulani, ana viatu ambavyo vina kama ncha fulani kama visu. Lakini pia tukumbuke kwamba Tarantula ana sumu, kwa hiyo anapomng'ata mtu anaweza kumbadilisha akamfuata yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna scene tunaona kama kuna wanajeshi wanabadilika namna fulani hivi. Kwa hiyo tutarajie kuonekana kuona nguvu zaidi za Tarantula ambaye ni moja kati ya villains. Kama umesoma comic books za Spider-Man, ni moja kati ya powerful villains wa Spider-Man. Lakini pia vitu vya muhimu kingine ambacho tunatakiwa kukiona kwamba humu ndani tumekuwa introduced na Mr. Punisher ambaye ni anaitwa Frank Castle. Frank Castle humu ndani tunamuona, lakini mind you kwamba Frank Castle kwenye this movie sio adui. Frank Castle ni Punisher. Punisher yeye kazi yake yeye alikuwa anawaua watu ambao wamemsababishia kifo familia yake. Kwa hiyo this time wanakuja kukutana na Spider-Man. Spider-Man yeye kuna scene tunaona kwamba Spider-Man alikabidhiwa funguo ya mji, ambapo ile scene Ned pamoja na MJ walikuwa wanaiangalia kwenye TV, wanaonyesha pale Spider-Man amekuwa amekabidhiwa ile funguo. Ule ufunguo maana yake kwamba Spider-Man amekuwa ni mji I mean Spider-Man amekuwa ni mlinzi wa mji wa Queens. So Frank Castle yeye anapigana na maadui kwenye ule mji, lakini Spider-Man anaenda kuingilia kati kwa sababu hamjui Frank Castle ni nani, lakini Frank Castle pia hamjui Spider-Man ni nani. Kwa hiyo hapa patatokea fight kati ya Frank Castle ambaye The Punisher pamoja na Spider-Man, lakini mwisho wa siku watakuja kupatana. Kuna shot moja imekuja kuonekana mwishoni, Frank Castle anamshauri dogo kwamba unatakiwa ujikaze, dunia haiko hivi.
You're losing it, kid.
Lakini detail nyingine ya muhimu kabisa ambayo unatakiwa kujua kwamba Spider-Man ile ya kwanza alikuwa ni mtoto, ya pili anazidi kudevelop. Kadri Spider-Man zinavyozidi kwenda zinazidi kutuonyesha kwamba development ya Spider-Man kutoka kwenye Spider-Man ya kwanza mpaka sasa hivi anakuwa kiakili, kimwili na kiumri. So this time Spider-Man amekuwa mtu mzima. Moja ya details moja ya muhimu sana kwenye movie ya Spider-Man ni kwamba Spider-Man baada ya kukutana zile chaos zote, kumpoteza mpenzi wake, kupoteza marafiki zake, hakuna anayemtambua ni nani. Anakuja kupata mabadiliko ya DNA, anaanza kuhisi kwamba mwili wake unapata changes fulani ambazo yeye hazitambui ni zipi. So zile changes zinampelekea yeye kugundua kwamba kumbe ana uwezo wa kushoot zile webs pasipo kutumia web shooter ambayo ile alikuwa anaitengeneza maabara. So this time tunakuwa kuonyesha kwamba Spider-Man wa sasa hivi ambaye ni Tom Holland ukiachana na Tobey Maguire pia ni Spider-Man ambaye ataweza kutoa nyuzi pasipo kutumia kifaa maalum, yani atatoa kwenye mwili wake. Ndio maana kuna scene tumeiona kama alikuwa anajiuliza kwamba what is happening, anadondoka chini afanya kushtuka akiwa yupo kwenye matandabui mengi. Wakati anataka kudondoka ananing'inia, maana zile webs zimetoka kwenye mwili wake mwenyewe na sio kwenye kifaa. So hiyo ni details nyingine ya muhimu sana kuja kuizingatia kwenye movie ya Spider-Man Brand New Day. Lakini baada ya kuona sasa yale mabadiliko, Spider-Man anabidi aende kumfuata Dr. Bruce Banner. This time tunakuwa kuonyesha kwamba Bruce Banner sio tena the Hulk, hajawa yule the green guy. This time ni doctor, ni professor ambaye yuko chuo anafundisha mambo ya quantum physics. Sasa anamfuata kumuelezea ile situation. Kwa sababu gani amemfuata? Spider-Man anamjua Bruce Banner ni nani, lakini Bruce Banner hamjui Spider-Man ni nani, kwa sababu hata kwenye zile movie zao ambazo ni Avengers Endgame pamoja na Infinity War hawakuwahi kupata kuongea. Yaani hawakuwahi kupata kucommunicate ile one to one. So anamfuata Bruce Banner kwa sababu anajua Bruce Banner ni mtu ambaye ameshawahi kufanya chemical analysis na anajua mfumo wa DNA unakuwaje. Ndio anakuja kumuelezea sasa. Kuna maneno tunasikia kwamba Spider-Man ana develop, huwa anakuwa kulingana na stages. Sasa stage uliyofikia it's either ikuue au ikubadilishe uwe kiumbe cha ajabu. Na kiumbe cha ajabu chenyewe ndio hicho kwamba sasa hivi atakuwa na uwezo wa kutoa webs kwenye mwili wake. Kuna reference ambazo zimefanyika kwenye hiyo trailer ambazo zimerefer movie za nyuma ambayo ni ya Andrew Garfield pamoja na Tobey Maguire. Reference ya kwanza ni ile swing ya Spider-Man wakati ana swing kwenye magorofa. Hii swing ilionekana kwenye opening kabisa ya Spider-Man 2, ile Amazing Spider-Man ya Andrew Garfield. Lakini reference nyingine ni ile scene ambayo anagongwa na gari. Hii scene ilionekana kwenye Amazing Spider-Man 2 ya Andrew Garfield, kwenye scene alikuwa anagongwa na ambulance. Reference nyingine iliyotumika kwenye Spider-Man za zamani kabisa za nyuma ni kitendo cha Spider-Man kuchanganyikiwa na kupoteza nguvu baada ya kuona mpenzi wake ana mahusiano na mtu mwingine. Ikumbuke kwenye Spider-Man ile ya kwanza kabisa ya Tobey Maguire, kwenye Spider-Man 2 tuliona kwamba Tobey Maguire alipoteza nguvu zake baada ya kuwa stressed na kuona mpenzi wake amemwacha, ameenda kuwa na mahusiano mengine, akapoteza nguvu mpaka akaanza kuwa haoni vizuri, akawa hawezi kushoot zile webs.
Why is this happening to me?
What is happening to me?
Hii reference imekuja kujirudia kwenye hii movie ya Brand New Day kwa sababu tunaona sasa zile chaos zilizomkuta Spider-Man wa sasa hivi, anajikuta anapata evolution ya mwili na anakuja kupoteza zile nguvu zake za kuwa kama Spider-Man, lakini anakuja kugundua kwamba sasa hivi ana uwezo mwingine mkubwa wa kushoot webs kwa kutumia mwili wake binafsi. Hizo ni details za muhimu ambazo mimi nimeziona kwenye trailer la Spider-Man Brand New Day, na kama wewe kuna detail nyingine umeiona niambie kwenye comment, na kama kuna kitu kingine cha kushare tuambizane. Tukae tukijua kwamba hii movie inatoka Julai 30, kwa hiyo tusubiri kwa hamu, na kabla hujaenda kuangalia cinema ni vyema ukaangalia video, lakini usisahau kushare na mtu wako ambaye anaipenda Spider-Man, ambaye ni Team Marvel. Mimi naitwa Amani Kilaha, see you next episode. Bye bye.